Yesu. Yeye aliyetufanya kuwa hai ndiye tutakayezungumza habari zake. Tunaendelea kusema habari hizi kwa nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye Roho wa Bwana ndiye mhubiri mkuu na ndiye mwenye kanisa na ndiye aliyetufanya tuwepo hata sasa. Amen.
Amina.
Siku ya leo tutazungumza habari ya kufufuka kwake Yesu. Kufufuka kwake Yesu ni ushindi wa mwanadamu juu ya mauti. Kufufuka kwake Yesu ni ushindi wetu juu ya mauti. Wakati Yesu hajaanza kazi au kabla ya ujio wa Yesu mara ya kwanza, dhambi ilifanya mauti kuwa na nguvu. Mauti inapata nguvu ikiwepo dhambi. Pasipo na dhambi mauti haina nguvu, na huwezi kuishinda mauti ikiwa una dhambi, ila unaishinda mauti ikiwa una Yesu. Kwa maana Yesu akikaa haiwezi kukaa dhambi. Haleluya!
Amen.
Ndio maana ni muhimu sana na ni lazima kuokoka, ni lazima kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kuishinda dhambi, na ukiisha kuishinda dhambi, basi mauti haina nguvu kwako. Haleluya!
Amen.
Tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 20. Korintho wa kwanza 15 20 mpaka 27. Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Sikiliza nikwambie habari za huyu Yesu, jinsi ambavyo Mungu amempa utukufu kwa uvumilivu wake na maisha yake aliyoyaishi, maisha yasiyokuwa na dhambi, maisha matakatifu, maisha ya utiifu, maisha ya kuchukia udhalimu, maisha ya Lakini yeye alikuwa kinyume na ulimwengu. Yeye aliwaza haki, alichukia dhambi, alichukia udhalimu, akapenda haki. Haleluya! Wakati Yesu anaishi katika maisha yake ya mwili wake, kwa sababu Yesu ujio wake, yeye ametoka juu kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, akashuka kwa kupitia bikira mmoja, mwanamke Mariamu. Ameshuka, Mariamu amefanyika kama rango la Yesu kuvaa mwili ili amhudumie aliye na mwili. Haleluya! Ingawa yeye ni Mungu, wala hakutokana na mapenzi ya mwanadamu wala makusudi ya mwanadamu, ila alitokana na mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu la kumwokoa mwanadamu. Ndio maana Yesu akaja mara ya kwanza duniani akaishi kama mwanadamu mwenye mwili na miguu kama ulivyo na mimi kama nilivyo. Ndivyo alivyoishi Yesu. Kila changamoto akaipitia, chochote duniani akakiona kama aonavyo mwanadamu. Haleluya! Sasa na kwa maisha hayo, mwanadamu hana sababu yoyote ya kujitetea, kwa kuwa yeye aliyekuja kumwokoa aliyapitia yote na zaidi. Biblia inasema hamjafanya vita juu ya dhambi hata kumwagika damu, lakini yeye msalabani damu ilimwagika, mateso mengi, machozi mengi, kudharauliwa, kuachwa, kutukanwa, kutengwa na kuvishwa taji ya miiba na kila namna ya dhihaka Yesu alipitia, ambao hata mwanadamu hajawahi kuipitia. Sasa huna sababu ya kujitetea mbele za Mungu, maana wako wengi wanajitetea juu Lakini yeye aliangalia tu ni nani aliyemtuma ili atimize kusudi lake. Ukisoma katika Yohana wakati mwingine anasema kwamba siyafanyi haya kwa kusudi langu mimi mwenyewe, ila nayafanya kwa sababu ya yeye aliyenipeleka. Sikiliza nikueleze, wakati mwingine unapofanya maamuzi ya kuokoka, usiangalie maamuzi ya baba yako, usiangalie maamuzi ya mama yako, usiangalie maamuzi ya dini yako, usiangalie maamuzi ya mtoto wako, usiangalie maamuzi ya fedha zako, usiangalie maamuzi ya kazi zako. Yawezekana uko unafanya kazi ya udhalimu, ya wizi, inakuingizia mamilioni, lakini Yesu anasema uokoke uiache, usiangalie maslahi. Wakati mwingine angalia maisha yangu na mwisho wangu ni nini. Ikiwa nitabaki kwenye udhalimu, jehanamu inanisubiri. Lakini ikiwa nitaacha udhalimu, sitaangalia fedha, sitaangalia mali, sitaangalia mke, sitaangalia mtoto, nitamwangalia Yesu kwa maamuzi. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi nimekutana nao wanasema nikumpokea Yesu, nikamuuliza kwanza baba, nikamuuliza kwanza mama, nikamuuliza kwanza mchungaji wangu. Sikiliza, ikiwa wito wa Bwana umekufikiria, sikiliza, wakati Yesu anasema kwamba hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia. Tafsiri ya neno katika Biblia ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia ni kwamba ufalme umewaijilieni, umewaijilieni, ufalme wa Bwana umewaijilieni. Kwa injili iliyowafikia Sumbawanga, Bwana amewaijilieni. Kwa injili iliyowafikia Kizito, Bwana amewaijilieni, Bwana amewaijilieni. Ni saa ya kufanya maamuzi mama yangu, ni saa ya kufanya maamuzi baba yangu, ni saa ya kufanya maamuzi mtoto, ni saa ya kufanya maamuzi kijana, ni saa ya kufanya maamuzi binti, ni saa ya kufanya maamuzi mzee, ni saa ya kufanya maamuzi ya mwanadamu. Wewe unisikia katika chumba chako na wewe unisikia huko uliko kwenye biashara yako, natangaza leo Yesu alifufuka ili tuwe na amri juu ya mauti, ili tuwe na amri juu ya dhambi, ili tuwe na amri, kwa maana kwa kufufuka kwake amevitiisha vyote. Ndivyo ilivyo, wala haitabadilika kamwe. Neno halitabadilika kamwe, hata ukamilifu wa dahari. Mwenye kufuata kweli na afuate, na mwenye kuacha na aache. Hukumu inamsubiria. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, inabidi ufanye maamuzi kutoka ndani yako. Hata wewe unayenisikiliza, yawezekana uko mbali, umeogopa. Sikiliza,